Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. GIGY Money ameruka live na amekuja kuwajibu wale ambao wanataka awekeze kama ambavyo wanafanya wasanii wengine wa kike na mastaa mbalimbali wakiwemo kina Niffer na wengine wengi. Moja kati ya swali ambalo limempelekea GIGY Money aje aruke live na kuwajibu ni swali hili hapa. Shabiki huyu anaitwa Misi alikuja akamuuliza GIGY Money akisema kwamba wenzako wanafungua mamoru, yani maduka makubwa, wengine masaluni makubwa Mlimani City, wewe uko bize kutuimbia utoporo na sauti yenyewe huna. Kisha akaweka emoji za kucheka. Sasa GIGY Money baada ya swali hilo kumfikia, ameruka live na kuja kumjibu shabiki huyu ambaye ameuliza swali hilo. GIGY anadai ya kwamba huenda Misi ametumwa. Hebu acha tumsikilize GIGY Money amejibu nini kuhusiana na swali hilo ambalo ameulizwa kuhusiana na wasanii wenzake wa kike. Je, yeye hawaonei wivu kwa sababu wamekuwa wakiwekeza sana kwenye maduka mbalimbali, saluni na mambo mengine kadha wa kadha. Hebu acha tumsikilize GIGY Money amejibu nini.
Sasa kama wenzangu wanafungua vitu gani vitu gani, mimi nakula bata tu. Mimi nakula bata ambacho wao hawezi kufanya, mimi nafanya. Hawezi kula bata, wafungue nini, mimi hawezi kwa mimi. So fungua mo, fungua papa, fungua papa. Being honest, na huyu mwenye comment ametumwa, sijui mimi si mavuzi, mimi si manywele. Sikia nikwambie, sio kila mtu atakuwa na mall, sio kila mtu atakuwa na duka, sio kila mtu atakuwa GIGY pia, sio kila mtu atakuwa kama mimi. No disconnect.
Nafikiria umeweza kumsikiliza GIGY Money alichokijibu kuhusiana na kuwekeza kwa wasanii wenzake na mastaa mbalimbali kama kina Niffer. Tunamuona Niffer amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana, amewekeza sana, amefungua maduka makubwa, wengine wanafungua saluni, lakini GIGY anakuambia yeye kazi yake ni bata. Yeye ni bata tu. Sasa ni jambo ambalo limeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na tukio hili ambalo linaendelea kuzungumziwa kati ya mashabiki pamoja na GIGY Money. Huyu hapa yeye akaja kaandika maoni yake akasema, hiyo hela ya kufungua mall anayo, tuanzie hapo kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wivu ni ugonjwa mbaya sana jamani. Imagine wa umri wa kina Niffer wanaona kama Niffer mafanikio ya Niffer kuna mtu nyuma yake, kwamba kwa juhudi zake hawezi au. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila mtu alichojaliwa na Mungu wake. Huyu hapa akaja akasema kwamba unakula bata au unaliwa bata, unakula bata au unaliwa bata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo GIGY kichwa kimejaa bangi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnataka GIGY awe busy na moru yake alafu Insta itapoa. Akaweka emoji za kucheka, sijapenda jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba yeye akaja akasema kwamba Niffer ndio mwanamke na nusu, tunampenda na tunamwombea heri, but moru yake isiwe fimbo ya kuwachapia wengine. Kila mtu ana majaliwa yake. Niffer anaimba, Niffer anakula bata, Niffer ana show, Niffer ana video ya ngono. Akaweka emoji za kucheka. Tunapenda maendeleo yake, yes, but sie tuna mengi yetu ambayo yeye hana. Hatuwezi kufanana wote jamani, mwacheni GIGY. Lakini hapa akaja akasema alafu kingine, GIGY ni msichana, ebu mkome jamani, kila mtu ana kitu ambacho anakipenda. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema ila watu wanapenda tu maneno. Sisi kila mtu akifungua mall nani ataenda kununua kwa mwenzake? Watu wanapenda maneno tu. Kila mmoja akifungua mall nani ataenda kununua kwa mwenzake? Kila mmoja afungue maduka makubwa, auze kila kitu, nani ataenda kumchangia mwenzake? Kila mmoja ana kitu ambacho anaweza kukifanya. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.